Dini yangu mimi inapita dini zote, na waanzilishi wote wa dini mnisikilize tena, nataka wote wanisikilize. Sasa unaweza kuniuliza, Mzee Magembe, kwa nini unasema dini yako inapita dini zote? Nataka nikupe sababu, ziko nyingi zaidi ya 1000, lakini moja inazikamata zote. Unataka uisikie sababu hiyo? Waanzilishi wa dini zote wako makaburini, lakini sema, lakini mwanzilishi wa dini yetu hayuko kaburini, yu hai.
Sumbawanga.
Sema lakini mwanzilishi wa dini yetu hayuko kaburini, yu hai.
Twende wote. Hey! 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 Hey!
Amefufuka katika wafu, awatangulia Galilaya.
Wapi wapi wapi? Oh.
Nanyi nendeni upesi, mkawaambie wanafunzi, amefufuka katika wafu, awatangulia Galilaya.
Kweli kule.
Amefufuka Yesu aliyesulubiwa. Amefufuka Yesu yu hai hata milele. Amefufuka Yesu aliyesulubiwa.
Safi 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 safi, watoto. Oh, oh.
Amefufuka Yesu yu hai hata milele.
Itaeleweka.
Amefufuka Yesu aliyesulubiwa. Amefufuka Yesu yu hai hata milele.
Tumpe Yesu makofi na vigelegele. Kwa hiyo tumeamua lazima zipigwe. Yeye aliyekufa yu hai milele na milele. Yeye aliyekufa yu hai milele na milele. The supremacy of Jesus Christ au preeminence of Christ, ukuu wa Yesu. Sema amena mtu.